Eyo, mtu wangu wa nguvu wa Leza TV, kijana wa Afrika Mashariki, kijana wa Kongo, Burundi, Tanzania, Rwanda pamoja na Uganda. Je, una passport? Passport yako iko tayari? Nataka kukupatia good news, lakini kabla sijakupatia good news, nataka nikuonyeshe faida za kuja Canada, kipi ambacho utakipata unapofika Canada. Kwa hivyo hakikisha kwanza una passport. Kiungo muhimu, napenda kusema sana. Wa Nigeria, wa Cameroon, wa Senegal, watu wa West Africa wanatafutanga passport mapema. Sisi wa East Africa tunachelewa kupata passport. Michongo na dili kama hizi zinakuja zinakupata hauna passport. Maana mimi dili zangu ambazo nakupatia ni sure bet, sikulipishi pesa na mimi nakuchunguzia. Hata ukiona labda kuna mtu anataka kukuitisha pesa anakuambia wewe lipa kiasi fulani ndio nikusaidie kupata visa, kataa, niulize kwanza. Nitakusaidia kuangalia kama ni kweli ama ni uongo. Mimi sitakulipisha hata senti 5, hata shilingi 10 mimi sitaki. Nachokutaka ni kusaidia vijana wenzangu. Labda siku moja mtakuja kusema kuna kaka yetu mmoja, mdogo wetu mmoja ambaye aliendaga Canada akatuonyesha njia ya kwenda Canada na faida za Canada. Canada kuna faida nyingi sana kushinda Marekani. Kwa hivyo jitahidini sana mpate passport mnapotazama video hii. Thank you so much. Endelea kufuatilia Leza TV kwa habari nyingi zaidi, maana hapa ndio kwao na story zote za maana. Hapa ndio nitakuonyesha Canada na utaelewa na utapata nafasi ya kuja kufanya kazi zako. Kwa hivyo tupige story, tuangalie tofauti za Canada na Marekani, faida ambazo ziko huku haziko kule, faida za kule ambazo haziko huku, afu wewe mwenyewe utaamua wapi pa kwenda. Asante sana.
Leza TV, sahani ya jamii.
Mtu wangu wa nguvu wa Leza TV, kama kawaida, Ulaya imeanza kubadilika sasa. Ulaya inakuwa safi. Nadhani snow ya mwisho ilianguka hivi majuzi, nikiwafanyia video ya kuwaonyesha tukiwa kwenye baridi kali, lakini nikaonyesha ya kuwa huku mtu anaweza kufanya kazi katika mazingira yoyote. Sasa hii ni sura nyingine mpya ambayo inaanza kujijenga huku Ulaya. Hii ni saa, tuko kwenye saa 12:30, saa 1 kasoro. Nadhani unaona jinsi jua bado linawaka. Hapa ni saa 1 kasoro. Nataka nitembee kidogo, niende nikae sehemu mahali ambapo tunaweza kupiga story. Katika video hii nataka tuelimishane, tufundishane kitu, especially kitu ambacho nataka tujifunze. Nataka tuangalie utofauti kati ya Amerika na Canada, faida za kazi zinazopatikana Canada ambazo haziko Marekani na faida za Marekani ambazo hazipatikani Canada. Ikiwa Canada sasa hivi ndio option ya watu wote ambao wako Afrika kutaka kuja kufanya kazi. Huyo jamaa alikuwa ananiomba kama nina kitu kidogo chochote kitu nimpe, lakini sina pesa mimi. Unaona? Sasa tunataka kujua mambo yako vipi upande wa huku. Acha ni cross barabara nipitie huku hivi. Tuende tukae chini tupige story hata kama ni kwa dakika 2-3 hivi, tuweze kuelewa mambo yako vipi, tofauti ya Ulaya. Ama tu niende hapa karibu, nadhani hapa karibu itafaa zaidi. Acha tu niende hapa karibu ndio tafute sehemu ya kukaa tupige story, maana nia na mazumuni sio kuwaonyesha mazingira, lakini nia ni kutaka nielimishe watu wangu, niwaonyeshe faida za vitu ambavyo vinapatikana huku Canada ambavyo haviko Marekani, Na kwa nini unatakiwa kutafuta nafasi ya kuja Canada na sio ya kwenda Marekani. Japokuwa wengi sana wanatakaga kwenda Marekani, wengi sana wanaliliaga kwenda Marekani, unaona. Nadhani utaona kuna raha fulani ambayo imeanza kuonekana, vibe fulani, watu wanakimbia wakiwa wamevaa mashoti. Hivi ni vitu ambavyo hatukuviona. Yaani kajua kadogo tu, bado mimi nahisi baridi ndani yake, lakini wenzetu wazungu washaichangamkia fursa, washaipenda, wameanza kuvaa vinyasa. Mimi hapa hata ukinilipa pesa siwezi kuvaa short, siwezi kuvaa kaptula, lakini wao wanazivaa. Unaona bwana, wanaanza kuvaa kaptula, ishara ya kwamba kutokana na wao wanaona hali inaenda kuwa sawa, mambo yanabadilika. So kitu ambacho nilikuwa nakisema ya kwamba sasa hivi kila mtu ambaye yuko Afrika anatamani sana kuja kuishi Canada, kufanya kazi Canada, kukaa katika mazingira ya huko Canada. Maana kwa njia moja ama nyingine inapendeza, lakini pia kuna faida nyingi sana ambazo nataka nikwambie, na pia nikuonyeshe ya kuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kuja hapa Canada na kupata maisha. Oh, ningetumia hizi stairs kupanda juu pale, lakini hapa kumefungwa. So sijui nitapandaje pandaje pale juu, labda nitafute sehemu ya kuzungukia nione kama itawezekana, lakini navyoona setup huku zinabadilika badilika kwa sababu ni muda sasa ambao wenzetu wanakaribia kufika katika kipindi cha kufurahia kitu ambacho wanakiita summer. Yaani summer ni wakati mzuri sana ambao wazungu wanaupenda sana. Nataka nipande pale mahali ambapo nitakuwa jua juu kidogo, jua lisiniache. Acha nijaribu kuingia na hizi ngazi, maana naona hapa kuna stairs. Acha nitumie hizi stairs hapa ndani, nikae pale juu, nijiinstalle pale, nione kama pia nitaweza kutumia microphone yetu. Hii ni sehemu ya kuja kupandia maboti wakati wa hii summer, hii bahari hapa ama hii mto huwa inatumika sana kuweza kusafirisha watu, ku have fun na kufurahia furahia mandhari ya huku. Aha. Tayari nimeanza kwenda kwenda juu kidogo. Acha nipande tena juu zaidi hapo juu kabisa, niweze kutafuta sehemu ambayo nitakaa, niweze kuangalia kama itakuwa vizuri tufanye video yetu kwa juu hapa, tupige mastori, tuelimishane, tuambiane maneno, afu itapendeza zaidi. Aha. Hapa je, itakuwa sawa? Ningekuwa na kiti ningefanyia hapa, lakini kwa sababu hakuna kiti sinaweza fanya hata kama nimesimama, right? Acha nijaribu kufanyia video hapa, nifanye setup haraka haraka, afu tuanze kupiga story, au sio? Watu wangu wa nguvu wa Leza TV, subiri tu hapo, usiondoke. Ya watu wangu wa nguvu wa Leza TV, kama mnavyoona tuko maeneo ya huku, na as you can see saa hii hapa nikikwambia ni saa 1 kamili hutoniamini, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba saa hii ni saa 1 usiku, lakini unavyoona jua linavyonichapa usoni, unaweza kuona pia mazingira ya nyuma yangu ni kuzuri. Nyuma huko kuna mto ama ile river kubwa ambayo inajulikana kama River Saint Laurent ama Fleuve Saint Laurent. Saa 1 nimetoka nje, kichwa changu kina kipara, unaona sijavaa kofia. Inamaanisha msimu umebadilika na sasa tumeingia rasmi katika kipindi cha summer ama kwa Kifaransa kinaitwa été. Tuko katika kipindi cha été, hiver imeisha, ambayo kwa Kiingereza hiver ni winter. Sasa tunaingia summer na kwa sasa hali imebadilika. Nikizungusha kamera baadaye nitakuonyesha. Nadhani pia katika mwanzo wa hii video umeona nikikuja nikipitia town hapo, watu wako nje wamevaa vishoti wanatembea. Kwa hivyo inamaanisha ya kuwa mfumo umebadilika ama system imechange. Kwa hivyo kitu ambacho utakiona kitakuwa cha tofauti sana. Kwa hivyo ningeomba pia uweze kuwa karibu na chaneli yako hii ya Power ya Leza TV muda wowote, kwa sababu kadri ni mambo yanapobadilika, msimu unapobadilika, kunakuwa na opportunity mpya tena za kazi. Kwa hivyo ni kuhakikishia ya kuwa sasa kutakuwa na kazi nyingi sana ambazo zitatangazwa. Kwa wale ambao mnafuatilia mambo ya kupata kazi Canada, mtakuwa na nafasi ya kipekee pia ya kuweza kupata nafasi ya kazi nyingi sana. Na kama mnavyojua ni hapa hapa Leza TV ndio sehemu ambapo mimi nawatangazia kazi zote ambazo ziko na kuambia kile ambacho kitafanyika katika siku itakayofuata. Kwa hivyo kikubwa, endelea kufuatilia chaneli yako ya Power ya Leza TV ili niweze kukupatia ma update. Anyway, sababu yangu ya leo kuja kukaa hapa tupige story ni kwamba nimeshafanya video nyingi za ndani, nimesha kutembeza pia nje ya Canada. Nadhani umesoma, umeelewa mambo jinsi yalivyo huku Canada kwa ufupi, lakini bado nina mengi zaidi, nina safari ndefu na wewe ya kukuelimisha, na nitahakikisha ya kuwa baadhi ya watu wanakuja. Kwa sasa ninafurahi sana kwa sababu kazi ambayo naifanya inazaa matunda. Baadhi ya watu tayari wameshaanza kupata kile ambacho tunasema wamepata nafasi ya interview. Wengine wanaambiwa watayarishe pasipoti zao, wengine wameshapewa mpaka siku za kufanya ma interview. Nazidi kuvisema, lakini tusiandikie mate wakati tuna wino. Hebu tazama hizo hapo, ni sitataja aliyetumiwa ni nani, lakini jaribu kuangalia hizo screenshot ambazo nimeziweka hapo za mazungumzo kadhaa ya watu ambao wanaendelea kufuatilia channel ya Leza TV na jinsi wanavyoendelea kujibiwa. Nadhani umeona, sio uongo. Hawa hapa ni watu, baadhi ya watu ambao wanajibiwa, na sitawataja majina kwa sababu ya privacy zao, lakini ndani ya grupu yetu ya Leza TV watu wanazungumza na watu wanapata faida. Kwa hivyo na wewe pia ni kualiki uweze kujiunga. Nyinyi ambao mnaniambia kila saa, naona hata kwenye comment section za YouTube pamoja na TikTok watu wananiambia niunge kwenye group ya WhatsApp, niunge kwenye group ya WhatsApp. Jiunge mwenyewe kwa kugusa link ambayo iko kwa description ya hii video. Ukiangalia hii video kule chini mahali kuna comment, nimeweka link ya kukupeleka kwenye group yetu ya WhatsApp. Hakikisha umejiunga. Sababu ya mimi kuja kukaa hapa na wewe leo, nilikuwa nasema ya kuwa nataka tuzungumzie, ni kuonyeshe faida za kuja Canada. Kipara kinaanza kuingia kabaridi kidogo. Unajua mimi sio mzungu, acha nifunike hivi. Mimi sio mzungu bwana, nisijifanye mzungu sana, afu hapa niko karibu na maji, napiga ka upepo kidogo kanaingia kichwani. Sababu ya kuambia ya kuwa nitakuonyesha tofauti kati ya Canada na Amerika na faida za Canada ambazo hutakuzipata, huwezi kuzipata Amerika ni hivi. Canada hakuna homeless wengi sana. Na homeless wote wa Canada ni wenyewe wamejitakia wenyewe. Sio hali ngumu ya maisha inaweza kusababishia mtu kuwa homeless Canada. Hiyo ni faida ya kwanza nitakwambia kuhusu Canada. Kwa nini hakuna homeless wengi? Ni kwa sababu hapa Canada ukifanya kazi, serikali unapewa pesa, unalipwa vizuri bila kuchelewa, serikali inafuatilia. Kuna namba ambayo pia Amerika wako nayo. Amerika wanaita Social Security Number, hapa inaitwa Social Insurance Number ama Numero d'assurance sociale. Kupitia hiyo namba serikali inaweza kumonita kazi zako, mishahara yako, movement yako yote. Sasa kule Canada, kule Amerika, unapopoteza kazi, ikitokea hauna kazi, unaweza kukaa ukawa unakuwa jobless, afu unakuwa pia homeless. Hauna pa kuishi na hauna chakula pia. Ndio unapata watu wako wengi kule wanaomba mitaani.
Lakini uzuri wa hapa Canada ni kwamba Canada unapokuwa hauna kazi, unajiripoti kwa serikali. Unaenda kwa serikali unaambia, bana, mimi nimepoteza kazi katika mazingira ya hivi na hivi, unawaelewesha jinsi ambayo kazi yako ilipotea. Wanakuelewa, wanakuweka kwa mpango wa serikali ambao unaitwa aid social, ama unakuwa unapata social aid, yani ni utakuwa unapata pesa, mshahara kila mwisho wa mwezi utapata dola 800, 1200, 1900, inategemea na vile ambavyo watapima wao serikali na kuridhika na wewe, afu wataanza kukupatia ile mishahara kila mwisho wa mwezi, utakuwa unapata pesa. Ni pesa mzuri kabisa. Na kuna baadhi wengine ni wajanja sana, anafanya hiyo kule kwa serikali, anawaambia ya kuwa hana kazi, serikali inakuwa inampatia hiyo pesa dola karibuni 1200 kwa mwezi. Actually ni 1400 maana ya ama 1200 kwa mwezi inategemea. Afu tena chini ya maji huku andawaba anapiga kazi, anapiga mboka zake huku chini. Nikisema mboka Wakenya wananielewa, unaona, anapiga kazi zake huku chini ya maji, ama michongo wa Tanzania, anachapa michongo zake chini ya maji, anakuwa anapata kipato, anapata kipato chake cha kazi anazozipiga chini ya maji, maana hawakufuatilii. Lakini hizo ni tabia mbaya, kwa hivyo sio vizuri kufanya, maana wakikugundua hautapenda, utachukia. Kwa hivyo sio vizuri, lakini kama wengine wanaweza kufanya, wanafanya, si vinafanyika chini ya maji huku, wanatengeneza pesa na pia wanapata ile pesa ya serikali. Huku hawakupatii food stamp kama Amerika kule wanakupatia food stamp, yani wanakupatia kadi ya chakula ambayo wewe ni ya kuchukulia tu chakula ama kwenda kununulia chakula. Huku wanakupatia pesa we mwenyewe kajinunulie, ambao unaweza kununua chakula ambao utaweza kukula, utatosheka nayo, alafu pesa nyingine ukafanya matumizi yako mengine. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida nyingine hapa Canada kwa wenye wako na watoto. Kwa hivyo ni vizuri sana unapokuja Canada hakikisha una watoto. Kama kuna utajiri mkubwa ambao uko Canada hapa ni watoto. Watu wale ambao walitoka kule makambini, walikuwa makambini, kambi za wakimbizi za Nyarugusu, za Kakuma, Dadaab, kule za Gasorwe, Muyinga kule Burundi. Wakikuja hapa unakuja na watoto wako wa 6, wa 7, wa 8, 10, una utajiri mkubwa sana. Maana kila mtoto atakuingizia karibuni dola 900 kwa mwezi. Imagine, ama dola 1000 kwa mwezi. Imagine uko na watoto wa 10, ukiwa na watoto wa 7, uko na dola pesa gani ngapi? Una dola nyingi sana ambazo unazipata kwa mwezi. Na Canada wanapatia watoto pesa kuanzia akiwa na mwezi, yaani akiwa amezaliwa leo, anaingiwa kwa mpango ambayo kwa Kifaransa inaitwa allocation familiale, kwa Kiingereza nadhani inaitwa child support. Wanaingia pale kwenye huo mpango kuanzia anapozaliwa hadi atakapofika miaka 18 analipwa mshahara. Baadhi ya wamama hapa Canada hawafanyagi kazi, wanabakisha kazi hii moja tu, nadhani unaijua, ni ya kuzaa peke yake. Wanazaa, wanakuwa na watoto wengi, afu anakuwa anapata pesa. Mwenye watoto wa 6, uone watoto sita vimepangana hivi vidogo vidogo kama stairs, kuna pesa nyingi sana. Utakosa dola 3500, dola 4000, dola 5000 kwa mwezi. Kila mwezi unapewa hiyo pesa. Uwe unafanya kazi mama yao, usiwe unafanya kazi, unapata pesa nyingi. Na hiyo ni faida mojawapo ambayo iko Canada, Marekani haipo. Kama Wamarekani wanapewanga pesa hivyo kwa watoto kuanzia mwaka moja mpaka miaka 18, niambie kupitia comment section. Labda mimi nitakuwa nimefanya research yangu vibaya, lakini uniambie na unipatie proof kwamba Marekani nao wanapewa, lakini sidhani. Canada wanapewa pesa nyingi. Faida nyingine ambayo hii sio faida, naweza kusema ndio ni faida kwa sababu kuna watu ambao wanazaliwa na ulemavu, aidha ulemavu wa ngozi ama ulemavu wa maumbile ya mwili ama ulemavu wa akili. Yaani inamaanisha watu wenye akili ambayo wenye akili taira, tuseme hivyo, tutumie hilo neno. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu ulemavu ni bahati mbaya, hata pia kuwa albino pia nadhani nao ni ulemavu. Lakini huku Canada wana ile msemo ambayo inasema disability is not inability.
Hapa Canada ndio inafanya kazi. Mlemavu hapa anapata mpaka dola 3,000 kwa mwezi. Unaona, mlemavu anapata mpaka dola 3,000 kwa mwezi. Albino naye anachezea huko kwenye 3,000 na zaidi kwa mwezi, ambayo sijui kama ziko Marekani hizo programu, wao hawana. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba ziko programu nyingi sana ambazo Canada inazitoa kwa watu. Kuna pia hizi machakula ambazo wanapatia watu wa mitaani. Chokora huku wako na kila sehemu wanachukua chakula ambayo inaitwa food bank kwa Kiingereza, kwa Kifaransa inaitwa panier alimentaire. Kama hauna sehemu ya kula, kuna mahali wanaenda wanachukua nyama, wanachukua mikate, wanachukua yogurt, wanachukua sukari, wanachukua michele, yani wanachukua chakula kingi sana. Chokora wote wanachukua, wale ambao sisi tunawajua kama chokora, wale watoto wa barabarani, huku wanakulishwa bure na serikali. Yaani hadi nakaaga chini napiga mahesabu najiuliza hizi pesa zote ambazo Canada inapatia kila mtoto ambaye yuko ndani ya nchi ya Canada. Na imagine hiyo pesa ya watoto nimesema inakujaga mara mbili. Kuna ya provincial, kila province iko na programu yake ya kupana pesa kwa watoto. Lakini pia kuna pesa ya serikali nzima ya Canada ambayo inaitwa federal, pia ni ya pesa za watoto. Yaani watoto wanapataga pesa mara mbili kwa mwezi. Wanapata mara moja kwa mwezi, alafu wanapata ile ya serikali mara ya province inakuja baada ya miezi 3, wanapata pesa kwa mkupuo, pesa nyingi sana. Sehemu nyingi sana ya pesa, unaona wanapata. Kwa hivyo inamaanisha ya kuwa huku mimi nakaga chini napiga mahesabu najiuliza, hivi Canada hizi pesa zote wanazitoaga wapi ndio waweze kupatia watu hizi pesa zote, na kila mtu ambaye hana kazi, mgeni akiwa amefika. Ukiingia hapa Canada kama umekuja na mpango wa serikali, kama hujakuja labda na zile programu zingine za job kama hizi ambazo wanawasaidia kufanya ya job bank. Wewe ukikuja na program ya job bank utafika moja kwa moja unaingia kazini, lakini utapewa training ya miezi 3, lakini pia utakuwa na haki ya hizi mipango zote za serikali ambazo ziko. Kuna baadhi yazo utapata haki na utapata kufaidika nazo, kunufaika vizuri sana. Lakini kwa wale ambao wamekuja kabisa na program ya kusimamiwa na serikali kama wakimbizi kutoka kwenye makambi ya wakimbizi, ama ukakuja tu na kadi ya ukimbizi ukaingia hapa kama mkimbizi, ama ukiwa ukafika hapa labda umetoka nyumbani na passport, ulikuja vizuri na visa, lakini ukafika hapa ukahisi siwezi tena kurudi nyumbani labda kwa sababu ya matatizo fulani, nikienda nyumbani nitauawa, vitu kama hivyo. Wale ambao wanaitwa asylum seeker ama demandeur d'asile kwa Kifaransa. Wale wanapofika hapa pia wanasema no, sitaweza kurudi nyumbani, mambo yako hivi na hivi na hivi. Unatafuta maloya wakalingala, tunasema unabwaka ngunda ama umebwaka, unaona? Nadhani kuzamia Watanzania wanasema. Wale ambao wamezamia huku pia nao muda fulani wanatengeneza mazingira fulani, nao wanaanza kupata haki ya hizo pesa za serikali na wanafaidi pia. Kwa hivyo kwa kifupi, ni nchi ambayo iko na faida nyingi sana. Ndio maana ningesii vijana wote, especially vijana wa nchi kama Tanzania, Kenya na Congo. Congo nyinyi mna bahati, President ameshusha bei ya passport. Nadhani mumeona. Passport ya Congo ilikuwa zaidi ya dola 100, saizi ni dola 75. Kwa hivyo unaweza kufanya hatua yoyote ukapata passport yako. Kijana, usiishi bila passport. Hii ni onyo kwa vijana, msikae bila passport. Passport ndio msingi wa maisha. Passport ndio itakufungulia njia ya kuja Canada. Passport ndio itakuwezesha kuja kufanya kazi Canada. Maana process ya ukimbizi ipo na inasaidia watu, lakini kwa wale ambao walianza zamani. Lakini kwa wale ambao uko na ndoto ya kutaka kuja kusaidia familia yako, kutaka kuja kufanya kazi Canada, tafuta passport ndugu yangu. Tanzania najua nyinyi mnapata passport kwa urahisi. Kenya the same way, ukienda tu pale Nyayo House mambo yanafanyika, unapata passport. Wakongo kidogo ndio wako na kuna ugumu, lakini nadhani bei imeshushwa pia, nadhani pia upatikanaji wa passport utakuwa rahisi zaidi. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba nchi ya Canada iko na faida nyingi sana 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 ambazo naweza kukushauri kivyovyote vile, hakikisha unatafuta nafasi ya kuja Canada. Leza TV nitakusaidia kupatia mchongo, kukuonyesha, kukupatia link za kazi, kukupatia TO ambazo zitaweza kukuconnect ili uweze kupata kazi. Shukrani sana kwa nyie ambao mnaendelea kuwa familia ya Leza TV, nyie ambao mnanisikizaga nikisema tazama video afu mwisho wa siku comment na ulike, lakini pia partage, share na wengine ili waweze kupata hii good news, itakuwa jambo la msingi sana. Nimefurahi sana kuja kukaa hapa na kuzungumza na nyinyi kwa siku hii ya leo. Natumai niko na programu nyingi ambazo naendelea kuzifuatilia ambazo zinatoka za kazi. Kila wakati ikitoka mimi nakuwa wa kwanza kuifuatilia Nikikamilisha uchunguzi na kuja na video ile ambayo nilisema kuhusu wakimbizi, sijamalizia kuifuatilia, nadhani mwisho itakuwa leo. Nitafanya utafiti wangu wa mwisho leo, afu nitawakujia na update kamili, niwaambie nini cha kufanya, wapi pa kugusa ili muweze kufanyikiwa. Kikubwa, stay tuned here at Leza TV. Kama uko na chochote cha kuniambia, usisite kuniandikia kupitia comment section, lakini pia hakikisha kama hujasubscribe hapa Leza TV, make sure umesubscribe kwa habari nyingi zaidi. Tutakutana tena hapa hapa kwenye channel yetu katika story nyingine itakayofuata. Thank you so much.